Yanaashiria wazi kabisa kwamba mimi wakati nazungumza na binti yake ametuona, na nina imani kwamba ametuona kweli, hajanidanganya, kwa sababu yule binti hawezi kwenda kumwambia baba yake tena, hawezi kabisa, hawezi kuthubutu kufanya hicho kitu. Kwa hiyo ninakiri kama Mageto ametuona kweli na anajua kila kitu. Sasa picha hii, ule mtego au mpango niliofanya ushaenda vibaya. Sasa sijui tunafanyaje.
Sasa hapa mimi ninachokiona, inatakiwa tutumie nguvu. Inabidi tutumie nguvu kwa sababu mambo yashaanza kuharibika. Hapa tusipokuwa makini tutapotea sisi wenyewe na hata huyo nyoka tusimpate.
Sawa, busara zako ni mzuri, lazima tutumie nguvu za ziada, maana tukifanya masiara kama ulivyozungumza, huenda tukakosa nyoka, hata sisi wenyewe tukawa hatarini. Lakini nina imani kwa nguvu zetu sisi wote tukakaa kwa pamoja tukashirikiana, hawezi kutushinda mtu mmoja kwa sisi sote. Si kweli, lazima tuhakikishe tunafanikiwa. Sijui umenielewa?
Ndio.
Babu RK RR Kitumbi, sishindwi kitu.
Hey, I'm so sorry. Where are you going now in road? I'm tan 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 tan. I'm going. You.
Oh, because in the people here, I'm sorry in the problem.
Haujui Kiingereza, nilikuwa najaribu kukuangalia tu. Hakuna mtu yoyote katika hii dunia mwenye pengo anajua kuongea Kiingereza, hakunaga.
Mie.
Ehe.
Mie.
Kwa sababu hapo ulipo wewe jicho moja hauna. Ukiangalia Kiingereza kwenye daftari namna hiyo unaweza ukasoma maneno ya huku ya huku ukayaoni. Lakini pia pengo, Kiingereza kinataka mtu anaweza kutamka bila kutoa mate. Wewe unatoa mate hapo kati, hauwezi kuelewa Kiingereza.
Twende kwenye pointi.
Okay. Nataka nikupe mchongo. Mimi nimetokea Dar es Salaam, huku nimekuja kwa mjomba wangu. Lakini mjomba wangu mwenyewe kila anapojaribu kumsaidia katika mipango yangu ninayoitaka anashindwa kuifanya. Kwa hiyo nikaona huu mchongo niulete kwa wanakijiji. Ndio nimekuona wewe maskini mwenzangu, nataka nikusaidie kama yatima. Sawa?
Mchongo gani huo?
Safi, swali lako zuri. Mchongo ni nyoka, chatu.
Ah, mama chonde.
Ya, mimi nina shida na chatu. Chatu nikishampata namtoa ngozi. Ngozi napeleka zangu China. Uko China kuna mtu anaitwa Blidax, ni mwanangu wa faida. Umeelewa vizuri sijui, kanituma hiyo ngozi ya chatu. Na endapo utakapokuwa umeipata milioni 2 za kwako, mjinga mie nakupa milioni 2, nipe tu ngozi ya chatu. Basi kushne babji.
Umesema kwamba nikimleta mfalme wa nyika unanipa milioni 2? Ama nimesikia vibaya?
Yani nakuuliza swali, unaweza kumtoa nyoka pangoni? Yaani chatu nikampata mimi mwisho wa siku nikatoa ngozi?
Kwani yule mimi ana faida gani upande wangu? Mimi ndo nafuga. Hapa nilipo naye.
Samahani, umevuta bange kaka? Umevuta bange huko sawa?
Unaona shida?
Unapozungumzia chatu na wewe na kati sikuoni na chatu, umevuta bange kaka? Mimi niko serious, nakwambia kitu cha serious kaka.
Ah, nimekosea. Yaani kwamba mimi hao ndo nacheza nao, ndo nafuga na kamata, si mamba, kenge, chatu, Vijoka vidogo vidogo mimi ndo nadili navyo. Lakini huyo unayemzungumzia wewe yupo kwa mzee, tumemweka, tumemhifadhi. Je, hiyo milioni 2 nikienda kukupeleka unanipa jamani?
Nimekwambia pesa ipo. Una uhakika unachokizungumza?
Yupo. Ila anatisha.
Kwenye riziki wewe usiogope kutisha. Wewe kanionyeshe mimi mwenyewe, namchinja mwenyewe, nachukua ngozi mwenyewe, kiroho ngumu. Unaelewa? Mimi nimekuja kutafuta hela huko kijijini, sikuja kuangalia watu. Ushanielewa vizuri eh? Sasa wewe kama una uhakika yupo, let's go. Twende tukamuone.
Chatu eh, chatu, chatu oh. Chatu eh eh, chatu oh oh, chatu eh chatu. Chatu eh, oh chatu. Chatu unatisha tu, chatu.
Jamila, Kunde amedhihirisha kunifanyia huu ubaya, maana anapitia maumivu makubwa sana.
Chatu unafanya
Hata mimi naliona hilo. Alichokuwa anasema alimaanisha. Ila kikubwa nimeongea na shemeji, amesema kwamba analifuatilia hili. Kwa hiyo tumwachie kwanza alifuatilie.
Kwa hiyo Jamila, yaani mimi nimepitia maumivu kiasi hiki kwa sababu ya mapenzi.
Shikamoo.
Marhaba mama, habari?
Jambo.
Mama, imekuwa kheri kubwa mimi na wewe leo kukutana hapa, maana nilikuwa na jambo kubwa sana kukujulisha. Mama, una matatizo na matatizo yako makubwa, kaka yako amerudi jela juzi kati tu, si ndio mama? Sasa mambo ya serikali sio kitu cha kutegemea sana, wakati wote inaweza kuzaliwa neno. Kwa hiyo hali hii mama itakupa shida. Kwa hiyo kuna kitu nilikuwa nakifikiria ni kwamba mimi na marehemu baba yako tulikuwa marafiki na tulikuwa pamoja na marehemu mama yako pia. Kwa hiyo ukaribu ule nilikuwa nataka nikuvute na wewe tuwe karibu, sawa? Kwa hiyo nilikuwa nahitaji kwamba ungejiunga kwenye chama chetu, maana ukishajiunga kwenye chama chetu nahakikisha matatizo yote hayo yatafutika.
Kwa sababu ya Kisofa, Kunde ameamua kunifanyia mimi hivi. Anajua ni maumivu mangapi naumia sasa hivi? Anajua mimi najisikiaje? Maana aliniahidi atanifanyia ubaya na amenifanyia kweli. Kwa sababu ya mapenzi kweli Jamila. Nipitie changamoto hii. Ila nikuahidi, mimi lazima nimlipizie. Lazima nimlipizie Kunde. Siwezi kuvumilia kiasi hiki. Napitia maumivu makubwa, huwezi nijua. Napitia maumivu makubwa.
Chama? Chama gani tena?
Najua mama, lazima ushangae na lazima uogope, lakini nakuthibitishia kwamba baba yako, mama yako wote tulikuwa kwenye chama kimoja cha uchawi. Kwa hiyo kuondoka kwa wao, wewe kubaki kwetu sisi imekuwa faraja kubaki kwako wewe, kwa sababu tutakapokuwa na wewe tunahisi kama bado tupo na maswaiba zetu. Sasa basi, wewe usiwe na wasiwasi, tujiunge tuwe pamoja. Hayo matatizo madogo madogo na kuhakikishia mimi yatakwisha, na usiwe na hofu kabisa kabisa, niamini mimi. Maana hata mazingira ya shamba kule, mashamba yenu yale, unalima shamba eka moja, eka mbili. Wazazi wenu mkocheni mashamba makubwa yote sasa hivi yote hayalimiki, lakini kwa kuwa wewe hujui kitu, yale mashamba yalikuwa yanalimwa na misukule. Kwa hiyo hata mashamba yenu yale yatalimika na misukule yote, mtakuwa mnajipatia kipato cha kutosha kabisa.
Sikia dada, nikwambie, usifanye maamuzi wakati una hasira. Wacha kwanza hali yako itengamae, ndipo ujue nini unafanya. Kwanza sasa hivi angalia hali yako, usiwaze ni vipi utamrudishia. Wewe subiri shemeji afanye mchakato wake, tujue tunafanya nini.
Sawa.
Naumia Jamila, sijui nitakaa sawa lini jamani. Ningejua kama ningepata hiki, bora ningemwachia Kisofa tu, bora ningemwachia, lakini naumia. Nitaenda nyumbani.
Wewe mzee, mbona unaniambia maneno makali kiasi hicho? Mimi na uchawi wapi na wapi?
Mwanangu, lazima uwe na hofu, lakini mimi nakuthibitishia ya kwamba hivyo vitu havitakuwa na tatizo lolote. Kama nilivyokuambia, mashamba yale Yataelimika, matatizo haya mambo makefu makefu yote yatafutika, na mimi nakuthibitishia, nitakubeba mwanangu, nitakuwa sambamba na wewe, nitakukumbatia kama mwanangu. Lazima nihakikishe kwamba mambo yako yanakaa sawa. Sasa basi, jioni kuna uwezekano mkubwa kukawa na kikao. Kwa hiyo hichi kikao kikiwepo, nitakutaarifu au nitakupa taarifa ili kusudi uje ufike kwenye hicho kikao. Kila kitu kitakuwa kimefanyika hapo. Ondoa shaka mama, umenielewa?
Hapana, mimi siwezi haya mambo kabisa, na sidhani kama nitaweza.
Wewe usiwe na wasiwasi, niamini mimi. Mimi ndo Kitumbi, si unanifahamu mama? Mimi ndo Kitumbi, hamna shida. Double RK RR Kitumbi, siwezi kukutosa.
Sawa.
Baba.
Naam mama, kumbe upo huko eh?
Sasa hivi tena.
Nzuri, vipi hali yako?
Salama.
Yule nilikuwa nakuangalia huku sikuoni, najiuliza ndime kaenda wapi?
Nilikuwa huku na mboga majivu.
Sawa. Unajua mwanangu, maisha haya yanatakiwa yawe hivi, yamenyooka. Na siku zote wanasema ukitizama mkono wako vidole utaviona havijalingana. Ndio binadamu tulivyo, hatupo sawa. Huyu mrefu, huyu mwembamba, huyu mfupi, huyu mnene. Maisha yako hivyo. Kwa hivyo hata mimi baba yako unavyoniona siko sawa na hao wakina Kitumbi. Najua kabisa kwamba wanafanya nini dhidi yangu, lakini hawaniwezi. Na hiko ndo kitu kinachowauma roho. Sasa basi, wakati mimi nafanya juu chini nimrudishe Suzana na familia yetu iwe imetulia, wao wanafanya juu chini kuivuruga familia yangu ili tusielewane. Kwa hivyo unipatie hiko kitu ambacho wao wamekupa.
Sasa baba,
Sikiliza mwanangu, kuwa makini na haya ninayokueleza. Haina haja ya kuona aibu wala kujifikiria kingine chochote. Mimi najua kwa nini wamefanya hivyo. Wewe nipe.
naomba tu nisamehe baba.
Wanajisumbua sana, hawanijui kwamba mimi ni Tumba Lingala, mzee sugu niliyokubuhu. Na tafadhali nikwambie mwanangu, lolote watakalokuambia njoo unifikishie, chochote watakachokupa njoo uniletee.
Sawa baba, mimi naomba tu nisamehe babangu, sitorudia tena.
Sasa mbona tunazungumza na udem tena hapo, maelezo tunampa mwanamke inakuwaje?
Wewe tulia basi, nisikilize mimi.
Unampaje maelezo mwanamke wakati umeniambia kwa mjomba, si kwa babu gani, sijui ndo mwenye nyoka, sikuelewi.
Wewe unanifuata mimi ndo mwenyeji wako.
Kwa hiyo shida yenu nyoka.
Swadakta Ndime, sio shida yetu nyoka basi.
Na wewe Kisofa una uhakika kabisa kuwa Chatu ulimuona kwa macho yako?
Nimemwona Snake Soda amenifuata kwa macho akaniambia fya mambo, nikamwambia poa.
Wewe hebu kuwa serious. Nyoka akakwambia mambo.
Akafanya fya.
Ah, wewe ukakelimisha kwamba hii itakuwa mambo hii.
Nikasikia fya mambo hii.
Sawa.
Kwa hiyo nimemuona kwa macho yangu amenitumia.
Sasa umesikia dada? Maelezo sio mengi. Unajua mimi nishachoka. Huyu kaniambia tunakwenda kwa mzee gani, si ndio mwenye nyoka. Tunakuja hapa tunakuona wewe dada, mwisho wa siku lips denda, unakuja kutuambia sijui mnataka nyoka. Kama nyoka yupo tugeeni. Mimi hapa ofa yangu ni milioni 2, nishamuelekeza huyu.
Sasa hiyo huko unapoenda mbona pabaya? Mimi kujielezea na kuacha ujielezee, lakini sio katika masuala hayo unatangaza ni vipi? Yaani hapo unakuwa unatangaza.
Kwani kuna shida gani? Wewe umesema tunakwenda kumwangalia nyoka na tumefika hapa umesema tunazungumza na kuneni mazungumzo masuala la nyoka au damu yako huyu?
Sasa
Au kuna kitu gani unataka kukificha? Milioni 2 milioni 2 nimezungumza na wewe au naongopa nini sasa hapa?
Ndime hao mabosi. Unifanyie mimi basi Ndime, nisaidie ndugu, nisaidie juu chini, hara hara.
Sawa. Kama nyinyi shida yenu ni nyoka, basi hakuna shida. Maana masuala yote ya nyoka anayajua baba. Na uzuri imekuja muda mwafaka. Mwenyewe yuko huko ndani.
Safi. Kamwite haraka haraka mdogo wangu.
Huyo ndo mjomba sasa.
Ngoja niwaitie.
Haya.
Hao, hii safari itakushinda.
Nini?
Hii safari itakuwa ifiki salama.
Wewe umesikia? Bosi akomee, ushanielewa? Nitaondoka.
Basi nini sasa?
Nini?
Basi tulia.
Habari zenu?
Ah, sawa manze.
Baba, huyu ndio huyo bosi wa nyoka. Kama nilivyokuambia ndani kwamba wao shida yao kubwa wanamhitaji Chatu. Kwa hiyo malizana nao tu mwenyewe.
Umesikia mzee? Mie nacheza ngoma za asili kibisa. Mimi muda wote nakata miuno Zanzibar huko. Ushanielewa eh? Mara nyingi sana huwaga namtumiaga nyoka. Sasa nyoka wangu mimi yule kuna mtu nilimwachia Captain Tozi huyo. Huyo akili hata hana. Nyoka baada ya kumpa chakula, ampe chakula akakomaa wiki nzima. Hajamwachia chakula, hajakula kabisa nyoka wangu mimi akapata matatizo makubwa makubwa.
Kampa gala muogo.
We koma wewe, nyoka wangu unamjua? Sasa basi mimi nimeamua kubadilisha nyoka. Nikamwambia huyu bwana mkubwa nampa milioni 2, nataka nyoka Chatu.
Yaani hapo ndio unapoharibu. Yaani katika masuala ya hela ndio unaharibu. Nini unatangaza masuala ya hela, mbona hela umeweka mbele?
We dogo sikiliza nikwambie kitu. Sawa? Nitakutoa jicho lingine sasa hivi. Ushanisoma wewe?
Bana biashara itanishinda hii.
Sio kukushinda, nimekwambia milioni 2 ndo nakupa ili bali nipate Chatu. Ah, Chatu wewe hauna Chatu, kumbe wa huyu mzee. Sina mwambia mzee ofa yangu milioni 2. Sasa unataka nichelewe kupata au? Unataka kumpiga eh? Nakuja nataka kumwambia milioni 1. Naijua hiyo janja janja mjinga wewe.
Basi.
Milioni 2 mzee kwangu hapa. Nyoka yupo.
Chatu e chatu, chatu oh, chatu eh eh, chatu oh oh.